Na Jumanne basi leo hii tumetembelea na wageni, na moja kwa moja wageni hao naambiwa kwamba mgeni anapokuja basi huwa ni furaha tele, kwa sababu huwezi jua kitu amekuletea. So naamini kwamba kuna baraka nyingi zaidi kwa msikilizaji maeneo yale ambayo unategea. Wacha tuanze tu kwa kuweza kujua majina yao ni nani, kwa sababu pale awali nilikuwa sijakumbuka kwamba kuna wageni, lakini asante sana manake wageni wapo. Kwa hivyo msikilizaji, leo hii tuanze hapa upande huu wa kushoto. Kwa majina ni nani?
Kwa majina anajulikana kama Nancy Nyaboke, ni leader wa Young Urban Women Movement in Mombasa County.
Alright, Nancy Nyaboke, karibu sana.
Yes, asante.
Na upande huu mwingine?
Kwa majina anajulikana kama Rema Rashid na mimi ni kijana kutoka eneo bunge la Kisauni sehemu ya Magodoroni.
Alright, karibu sana Rashid Rehema. Na upande huu mwingine?
Na mimi kama vile vile naitwa Rashid Mwagona Katana, Youth Coordinator Mwakirunge Ward ama mwakilishi wa vijana katika wadi ya Mwakirunge.
Alright, karibuni sana wageni wetu, na mimi naamini kwamba leo hii itakuwa ni siku ile ambayo kwayo mtakuwa mnapata wasikilizaji mambo mazuri. So kwa hivyo wageni hao wetu, hasa tukianza moja kwa moja leo hii wamekuja studioni ili kwamba tuweze kuzungumzia masuala kadhaa, lakini hata hivyo ningependa tu tuweze kujua wametoka wapi hasa, katika organization gani ama katika shirika gani. Tuanze moja kwa moja, sijui tutaanza na Nyaboke hapa ama tutaanza na Rashid, pande gani?
Mimi naweza kuanza tu.
Bila shaka, lakini wanasema ladies first, but men before.
Okay, sasa wacha tu. Haina wasiwasi vyote vyote. Okay, mimi natoka katika shirika la kijamii ambalo linaitwa Mwakirunge Youth CBO.
Yes.
Hii ni shirika ambalo ni la vijana, na vijana hawa sana sana walijileta pamoja kwa sababu ya vile vipaji vyao venye walikuwa navyo. Sasa ikabidi sasa, kwa kuwa kipaji ni kazi, basi ikabidi tujilete pamoja kwa sababu tuliweza kugundua kwamba hichi kipaji peke yake bila kushikwa mkono hakiwezi kusaidia, na ndio ikabidi sasa waje pamoja ili wawe kitu kimoja, wawe sauti moja.
Naam.
Ndio sasa mtu akitaka kumsaidia, kwa sababu siku hizi tumeweza kuona kwamba msaada sana sana huwa unakuja kwa kikundi ama kwa group, lakini sana sana hauji kwa individual ama kwa mtu pekee ama mtu binafsi. Kwa hivyo ndio ikabidi tu form ama tutengeneze hicho kikundi na tukakiita Mwakirunge Youth CBO, kuonyesha kwamba hii ni shirika la jamii ya Mwakirunge ambayo sana sana liko na vijana ama ni shirika la vijana, na sana sana wanafanya hizo, wanakuza vipaji mashinani.
Na bila shaka katika pengine shirika hili lenu mnasimamiwa na nani? Pengine sponsors ni kina nani?
Oh, vizuri sana.
Naam.
Sisi hili shirika letu tunapata msaada sana kupitia shirika la Action Aid Kenya.
Naam. Naam. Action Aid Kenya.
Action Aid Kenya wao ndo wamejaribu sana kutupea mwelekeo na upeo wa mbele jinsi gani sisi chenye tunakifanya kinaweza kutambulika ndo tukaweza kupata msaada.
Yes.
Huo ndo amekuwa kama ni stakeholders wetu ama washikadau wetu zaidi wa at least kutufungua masikio kwa muda.
Alright. Nitakuwa nikirejea kwako baadaye, lakini wacha nisikie kutoka kwake Rehema Rashid pia vile vile, tuweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho pengine mumeweza kubenefit kutoka kwa Action Aid kama shirika mkiwa pale Kisauni.
Mimi naweza kusema kitu ambacho tume benefit kutoka kwa Action Aid kama shirika.
Naam.
Naweza kusema pengine ni usaidizi wao wa kufanya hizi forum za kunasihi watu kuhusu masuala na madawa ya kulevya.
Naam.
Sasa hilo ndo nasema naweza kuona benefit kubwa kupitia kwao.
Na je, pengine ushawahi athirika, uliwahi kuwa mwathirika wa dawa za kulevya?
Sijawahi, lakini ninao familia ambao katika familia yangu kunaye mtu ambaye ameathirika na madawa ya kulevya na nashukuru sahii kidogo ameleta changes tangu changes tangu
Naam. Pengine tangu aanze kupata pengine nasaha. Naam.
tangu apate nasaha sahii yuko sawa.
Na saa hii pengine ni kutoka kwako ama pengine ni kutoka kwa Action Aid?
Ni kutoka kwa Action Aid na pia kutoka kwangu, kwa sababu bila mimi na bila Action Aid yeye asingejua kama kuna Action Aid na asingejua kama mihadarati anayoitumia ni madhara kwake.
Na madhara ambayo pengine umeona yakiwa na mkumba yule ndugu ni gani ama ni dada?
Madhara mengi, la kwanza tuseme hali yake ya kiafya ilirejea chini, alafu pia pili, kando na hali yake ya kiafya, kujiingiza katika magenge yasiyokuwa ya sawa, kuingia katika uhuni, uwizi, changamoto kama hizo.
Alright. Watoto nirejee hapa kwa Nyaboke Nancy. Nancy, hebu tuzungumze kuhusiana na COVID in relation to mambo na Action Aid, ndio effect za hizi za COVID-19 hasa kwa youths.
Naam. Naam, naam. Naam.
Maanake mimi nikiangalia nyinyi ni vijana wadogo, ama kuna mama ama tuna expect anyway.
Kabisa.
On that note, it is a lighter note anyway.
Yeah.
Tuzungumze kuhusiana na effects za COVID-19 in relation to youths na Action Aid.
Yeah. Okay.
Yes.
Unajua pandemic ilikuja, hatukuwa tunatarajia, labda kama shirika ama kama sisi wananchi wa kawaida, hatukuwa tunatarajia kabisa.
Naam. Yes. Naam.
So zile effects ambazo zimekuwa, kitu ya kwanza nitaenda kuzungumzia about the young girls and the young women in slum areas mostly, because hapo ndio sana sana niko based na hapo ndio nafanya kazi.
Yes. Yes.
Kitu ya kwanza, kumekuwa na increase of teenage pregnancies.
Exactly.
So unapata that causes to early marriages. Wasichana wengi wameweza kupata mimba. Labda ni kulingana na venye pandemic ilikuja, hakuja kuwa na mapato mazuri kwa familia ili kuweza kukimu ama kukimu hawa wasichana waweze kununua labda mahitaji yao kama vile tuseme sanitary pads, chakula, yo na vitu kama hizo.
Yeah. No. Yes, soda. Yeah.
Pia tumekuwa tukireceive cases za defilement. So defilement cases ziko juu sana katika eneo la slums in Mombasa County.
Na hasa hasa watu ambao wanafanya hizi defilement kwa hawa watoto hasa ni watu wa aina gani pengine, kama unaweza tu?
Naam. Naam. Hawa ni watu ambao tunaishi nao.
Yes.
Hawa ni watu ambao wanajulikana na familia.
Naam.
Ni baba,
Ala.
ni kaka, ni ndugu, ni jirani, ni polisi, ni yule watchman. So ni watu ambao tunaishi nao kwa familia.
Yes.
Wako karibu sana na sisi. Hao ndio watu ambao wanafanya hivi vitendo vya defilement.
Yes.
Yeah.
Na pengine wakati ambapo mtu amepata vitu kama hivi, maanake tunaangazia effects za COVID-19, si ndio?
Yes. Yeah.
Baada ya COVID-19 kuingia, hizo ndio effects. Tumesema ni early pregnancies, watoto wadogo kuwa defiled ama kunajisiwa and all that. Na hizi cases huwa mna deal vipi nazo kama nyinyi na CBOs
So CBOs na pamoja tukishirikiana na ActionAid, kuna telecounseling.
na Action Aid? Yes. Yes.
Kuna telecounseling ambayo imewekwa pale Tononoka, ambaye mtu anaripoti kesi. Kuna namba ambayo inapigwa.
Yes, unaweza sema namba?
So
Pengine itakupatia wakati ukipata hiyo namba utasema.
utanipatia wakati kidogo nikifikiria nikisema hiyo namba. Na pia kuna namba unapiga na pia kuna hiyo text, kuna namba pia una text.
Yeah.
So pale unapata usaidizi wa haraka sana.
No.
Pia kuna mashirika tofauti tofauti ambao tunafanya kazi nao kama Sauti ya Wanawake pia, ambao tunashirikiana pamoja kwa karibu sana, ambao wameweza kufuatilizia hizi cases sana sana.
No. All right.
Na
So hizi effects tu ni mambo na early pregnancies na defilement ama kuna vitu vingine tena kama nini na
kuna vitu vingine kama vile we have watu wengi ama vijana, iwe ni vijana ama wamama, wengi wamepoteza kazi zao.
Yes.
So na hizi kazi ambazo wamepoteza zimelead into psychological torture.
Torture. Yes.
Pia wamekuwa na ile anxiety ambao wengine pia tumewa lose, kuna wengine tumewa lose, wameweza kufa kwa sababu ya ile hawakutarajia labda kusimamishwa ama kufutwa kazi. Yeah.
Ili kupata shocks.
Yes.
Rashid, wewe kama kijana hasa, pengine shirika hili limekusaidia vipi?
Naam.
Hapo awali ulikuwa vipi na sasa hivi ukoje?
Swali zuri.
Yes.
Nitaelezea kwa undani kidogo ili unielewe vizuri.
No. Kabisa.
Katika hili shirika msaada wake kwangu naona umekuwa mkubwa sana, na tu si mimi binafsi, bali nikisimama hapa ama nikiongea sahihi nawakilisha vijana wenzangu kulingana na mwanzo nilipokuwa nikianza nikisema mimi ni mwakilishi wa vijana Mwakirunge.
No. No.
Na kabla hii COVID ije ama hili janga lije, tulikuwa tuna issues ama shida ambazo sisi zilikuwa zinatuathiri mashinani na tulikuwa tukizifanyia follow up kwa County Government of Mombasa.
No.
Lakini baada hii janga kuingia kidogo kulikuwa na uzito, kwa sababu sasa unafika pale kwa ofisi unakuta hayuko, ofisi imefungwa.
No. No.
Alafu sasa msaada mwingine wenye tuliweza kupata kutoka kwa ActionAid, kama nilivyotangulia kusema kwamba kufunguliwa kwa akili. Sisi mkweli unaweza kuwa kwamba una shida lakini hujui ipeleke wapi. Unaona?
Naam.
So kwanza mimi tayari naweza pia na shukrani zangu za dhati kwa hii organization ActionAid, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakitufuatilia sisi kama vijana kwa karibu na kutuonyesha njia.
Naam. Naam.
Mko na hii shida, shida yenu ni dumping site. Sasa hii shida environment tukirelate na dumping site, mwafaa kuipeleka wapi?
Mhm.
Sasa wao ndo wanatupia mwelekeo.
Naam.
Hii shida yafaa kuingia kwenye ofisi. Ofisi mwajua hatuijui, wacha niwasaidie basi na direction ama maelekezo.
Naam.
Wanatuelekeza. Sasa shida ilikuwa inatukumba kwamba unafika pale kwa ofisi alafu nakuta imefungwa. Alafu sasa ufikirie ile distance ya kwanza Mwakirunge mpaka town uje kwa ofisi imefungwa.
Naam. Ni mbali.
Ni mbali sana. Yeah. So
Na pengine hauna fare, hauna nauli ya kwenda.
ndio.
Yes.
Ndio.
So sasa most probably tukizungumzia wewe, shida ambazo pengine zilikuwa zimekukumba wewe hasa, na ndo nataka niweze kuelewa kwamba imekusaidia namna gani. Umezungumza kuhusu kwamba wangekusaidia kupata ofisi, mambo kama yale, but maisha yako yamebadilika vipi, ama maisha yenu nyinyi kama youth pale Mwakirunge yamebadilika vipi in relation to COVID-19 and inaitwa
Gender based violence. Hiyo gender based violence action aid.
Action Aid. Yes, yeah.
Okay. Mimi kwa mtazamo wangu, ama hata si mtazamo wangu bali ile hali halisi ilivyo, ni kwamba haya maisha yamebadilika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba sisi vijana pale Mwakirunge tuko na talenti ama vipaji, na vile vipaji vile sisi kupata msaada wa mtu kutufadhili ni mpaka kwanza atuelewe tunachokifanya.
No. No.
Kama uko na kipaji na uko nyumbani, kupata msaada ni ngumu sana. Hivyo basi sisi tulikuwa tukikutana tukifanya mazoezi, alafu sasa tulikuwa tukiishi tukija sana katika program za county zenye zile tulikuwa tunapata hizo nafasi, tulikuwa tukija kwa wingi, na at least hii Mombasa County ukienda Kilifi, Kwale, wanatufahamu ya kwamba sisi tunaweza na tuko na vipaji, kwa sababu tumeishi tukizunguka sana hii Mombasa. Lakini sasa maisha yetu yamekuja yakabadilika, kwa sababu sasa baada ya COVID kufika, hizo vitu zote zilistop, zilifungishwa.
No.
Kwa hivyo sasa ikawa tunaanza tena sasa
Ambapo mulianza hiyo
tulianza hiyo Sasa inakuwa tunakutana tukipractice, lakini hatuendi nazo mahali.
Yes. No.
Kwa hivyo Nkambe sasa Nkambe hatujafanya chochote.
No.
Ndio.
Alright. Rema, Action Aid kama youth, wewe nikikuona umri wako mdogo sana, uko shuleni pengine
Ndio. Mimi kama kijana nasoma bado niko.
bado unasoma, na sasa nikianza kuuliza, maanake ilikuwa nikuulize masala ya fedha. Hata hivyo fedha ni mzuri kwa sababu unaweza chukua ukaweka fedha na ukanunua vitabu. Je, pengine Action Aid imefanya pengine umepata kitu, pengine kitu kidogo, na pengine ile hela ukipata unanunua nini na wafanyia nini?
Mimi naweza kusema Action Aid haijanisaidia kimaswala ya kifedha mimi kama kijana, isipokuwa vijana wenzangu pale mtaani ninapotoka na kuja kwa pamoja kwetu na ushirikiano wetu ndio tuwasaidiana hivyo.
Yes. Naam.
Lakini si Action Aid, na wazazi wangu pia ndio wanaonisaidia zaidi
Upande wa pengine kifedha.
wa kifedha.
Nyaboke, tuzungumze, maanake nahitaji kusikia, maanake tuliwachia mahali kidogo pale, usema ni pale Moroto Chuda, upande wa Chuda.
Naam. Naam. Yeah. Yes. Yeah.
Tuzungumzie watoto wadogo wachanga.
Naam. Naam.
Sijui kama umepata hiyo namba, maanake sasa hivi kuna mtoto mdogo anaweza kuwa amedhulumiwa na anaweza kusaidika vipi, pengine apige simu wapi, anaweza pata mwelekeo gani?
Yeah, nimeipata. Naam. Naam. Naam.
Yeah.
Kitu ya kwanza namba yetu iko free.
Yes.
Hakuna pesa ambayo unachajiwa.
No.
So ukipiga namba yetu, sijui niiseme, asante.
Sema bila shaka hiyo namba.
Ni 08 00 72 0 5 8 7.
08 00 72 0 5 8 7.
Yeah. Na hiyo ni yenye unapiga. Then kuna ile ambayo una text ama unatuma message ambayo ni 21 094.
Una text 21 0 9 4.
Naam.
So iwapo kuna mtoto mdogo ama msichana amedhulumiwa na mtu, mzazi anaweza piga hizi namba na akasaidika.
Naam. Naam. Bila shaka.
Alright. Mahali popote, wakati wowote na haicharge.
Yes, anytime. Yeah, hakuna charge.
Kwa hivyo wangu msikilizaji, nitakuwa narejelea hii namba ili kwamba hii namba uweze kuipata. Hawa ni youths ama ni vijana kutoka maeneo tofauti tofauti, na hivyo basi in relation ama in conjunction with Action Aid, namba ndio hii 0800720587. Nitairejelea tena 0800720587. Piga hiyo namba, na hii unaweza kutuma ujumbe mfupi 21094 21094. Zidi kutegea, baadaye itakuwa nachukua tu muda mfupi, alafu utakuwa unarejea baadaye. Naona muda wangu unakimbia kweli kweli, nilipe ushuru angalau, kisha nitakuwa narejea. Zidi kutegea ndani ya 106.6 Sheki FM.